Wacha.
Mimi niliamini kwa akili yako timamu, kila kinachoendelea kwa binti yangu ungekuja kunifahamisha, lakini kakuona uko kimya, sijui ulikuwa na maana gani. Sasa nataka uniambie binti yangu yuko wapi?
Mama, mwanao yuko sehemu salama na wala hana tatizo lolote lile, na kama kungelikuwa na tatizo basi mimi ningekwambia, ila kwa sasa nimempeleka Kisakoni kwa ajili ya uangalizi maalum.
Chiwawa, cha kwanza kabisa lazima nikupe hongera, unajiamini. Naposema umwogope binadamu yoyote yule, labda ni Mwenyezi Mungu peke yake, ila kuna binadamu wengine inatakiwa uogope kama Mwenyezi Mungu.
Unamaanisha nini kusema hivyo Farasi?
Hivi ulipata ujasiri gani kumpeleka mwanangu Kisakoni bila kuniambia mama yake? Eh? Utampelekaje mtu mahali bila kumwambia mama yake? Hivi huoni kuwa umekosa hapo? Sasa haina shida, mguu wako mguu wangu, twende nikamwone mwanangu.
Sawa, hilo halina shida, ila mimi ningeomba univumilie kwa leo, sawa? Maana kuna kashughuli kidogo nataka nikafanye. Kesho mguu wako mguu wangu, tutaelekea huko Kisakoni.
Vitu ambavyo wewe unavifanya na kuwashauri watu sawa na kunikosea mimi, na maana iko siku yote naweza nikadhalilika. Sitaki iwe hivyo.
Farasi, usinitishe. Yaani usinitishe kabisa kwenye hili, niache nifanye maamuzi yangu mimi naona mimi kwangu hapo sahihi.
Sikutishi, sikutishi. Na ili ujue kama sikutishi, endelea kufanya vitu ambavyo unavifanya, ndio utajua mimi nakutisha au sikutishi.
Hapa nilipo tumbo langu linaniuma, mtoto alinipa shida sana yule kwenye uzazi. Sasa unaponiambia kesho, mimi sikuelewi. Hapa tunatoka mguu mmoja mguu mwingine tunaenda. Alafu kuhusu pesa, mi pesa nayo, tatizo nini?
Mama, shida sio hela. Hiyo kazi nalitakiwa niifanye leo, ndio maana nakuomba kwa hisani yako leo tuache ipite, kesho tutaelekea huko.
Sasa kaa ukijua, nikilala nikiamka, kesho asubuhi tunaenda, na usije ukanizingua. Ukinizingua tutazinguana.
Mama, hili aliniingia akilini. Unataka kuniambia mgonjwa yupo Kisakoni? Na kwa nini Atuju asiniambie? Hapa kuna kitu kimejificha baina ya shemeji na Atuju. Hii haiko sawa hii.
Yaani mimi huyo shemeji yako huyo nimeshamweleza kila kitu, umeelewa? Kilichobaki hapa ni mimi kutoka hapa na yeye kwenda kumwangalia mwanangu huko Kisakoni alikompeleka.
Mwinyimkuu, tatizo nilokuja nalo sasa hivi huenda kawa ni kubwa kuliko hata lile la mara ya kwanza, maana nashindwa hata kuelewa nianzie wapi na nimalizie wapi. Kumbuka nilikuahidi kwamba nitakuletea dada yangu kwa lengo la kumtibia. Cha ajabu sasa mimi mpaka nafika nyumbani sikumkuta.
Wacha.
Hilo tayari lishakuwa tatizo, tena tatizo kubwa sana. Baada ya hapo nini kilifata?
Mi baada ya kumkosa pale nyumbani kwangu ilibidi niende nyumbani kwake, lakini mume wake amenibadilikia sana na kuniambia hataki chochote, anamhitaji mke wake.
Maana mpaka nimemwambia hivi, ulikuwa na nguvu gani kumchukua mtoto wangu kumpeleka huko mbali bila kuniambia mimi? Sikumuelewa. Lakini ndo nimemwambia sasa hivi akinifanyia mambo ya ujanja, mimi na yeye ndo ataponijua mimi nani, kwa sababu huwezi ukachukua jukumu kubwa kama hilo kumpeleka mtoto sehemu ambayo mamake hajui.
Mama, mimi ndio maana sielewani naye shemeji hivyo hivyo. Hivyo inaonekana ila mwisho wake. Yaani hapa tutajua mdogo wangu yuko wapi.
Mimi akiniletea mambo ya ujanja atajua kuwa mimi nani. Mimi sikubali mbele ya mwanangu kunifanyia mambo ya kipuuzi kama hayo.
Kiukweli nimechanganyikiwa mzee wangu.
Nikwambie tu kitu kimoja, mimi nipo bega kwa bega na wewe ili kuweza kukusaidia, kwa sababu tayari naona hapa kuna tatizo.
Hivi mzee wangu, kwa utaalamu wako uliokuwa nao uwezi kuchunguza ukajua dada yangu yuko wapi?
Koro kutanta mantetele mshindo. Ndio maana mimi nikasema ya kwamba ninaweza nikakusaidia, kwa sababu hapa kuna kiza ambacho kimetanda, hatuwezi tukaona kitu chochote kile kwa sasa hivi. Lazima nikakae na misimu yangu ili kujua chanzo cha haya matatizo.
Mimi nitashukuru sana mzee wangu, naomba unisaidie ili tujue tu yuko wapi huyu mtu. Niache nikuache.
Haya, sawa,
Naomba nisaidie baba.
wala usijali.
Hatujo, natumaini mpaka umenifata, najua una ukweli wote, lakini kwa nini mbona hujaniambia?
Nisikize mama yangu, wewe ukitaka kujua ukweli wote kuhusu mwanao, mfuate Farasi. Hata kama mume wake Kombele kampeleka home, wewe nenda kwa Farasi.
Weka kuambia na
Kiukweli shemeji, mpaka sasa nimehangaika sana, ila bado sijapata majibu wapi dadangu alipo. Ndio maana nikakuagizia mtu ili tukutane hapa kwa lengo kwanza la kukuomba radhi kwenye kile kilichotokea. Naomba unisamehe kwa kile ambacho kimetokea, lakini pia naomba tushirikiane ili kuweza kujua wapi tunampata dada.
Shemeji, mimi naomba nikuondoe hofu. Dada yako yuko nyumbani kwangu.
Mimi najua na nimemuona. Wewe nenda
Farasi. Haya, wacha mimi niende sasa hivi huko kwa Farasi nikajue ukweli.
Aya, sawa, mimi mwenyewe naondoka.
Kweli shemeji?
Ni kweli.
Asante Mungu.
Ila nataka nikurekebishe kitu kimoja. Yule ni dada yako wa damu, ila mimi ni mke wangu wa ndoa. Wewe una haki naye na mimi nina haki naye. Maamuzi ambayo umeyachukua mwanzo yalikuwa sio mazuri, shemeji yangu, na sehemu nyingine yatakugharimu.
Kwenye ile shemeji nimejifunza kitu, na ndio maana nikakuomba radhi Ili unisamehe na nakuahidi pia halitoweza kujirudia tena ile.
Samahani mama, lakini pia samahani kama nitakuwa nakutusi kwenye hili nitakwambia. Nadhani wewe unaujua uchungu wa kuzaa tofauti kabisa na mimi. Hivi mama, unakubali vipi kumwacha mwanao anateseka kwenye hali kama ile?
Mwanangu yuko Kisakoni, ndo naenda hivi kwenda kumuona. Mwanangu gani tena mwingine anayeteseka?
Nimekusamehe bure na niko tayari kukukabidhi dada yako umpeleke sehemu yoyote ile ambayo unahisi atatibiwa na atapona.
Kweli shemeji?
Ni kweli.
Na vipi hali yake?
Hali yake bado mbaya, sitaki kukuficha kwenye hili.
Kwa hiyo utanikabidhi lini?
Hapo kwenye lini sitaki. Acha nirudi nyumbani nikae nifikirie, nikipata majibu nitakuja kukwambia, ila niko tayari kukukabidhi ndugu yako ukamtibie. Hiyo ndo kauli yangu kubwa.
Hapana mama, mimi nilipita pale kwake na nilimkuta sehemu ambayo anateseka sana, anataabika mwanao, ila nilishindwa kumsaidia kutokana na maneno ya marafiki na ndugu wa karibu ambao wananiambia mimi. Lakini kwa sababu mimi simuogopi mtu yoyote na siwezi kukaa na kitu moyoni, nimeona nije kuambia mama yangu.
Ha. Yaani huku mnasema yuko Kisakoni, huku mnasema yuko nyumbani, yaani mnanichanganya, sijui nishike lipi.
Labda cha kukusisitiza tu, ene kuheshimu mheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima shemeji.
Basi sawa shemeji, mimi nitashukuru kwa hilo, maana ni lazima nihakikishe namtibu ili aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Shukrani shemeji.
Nakutakia siku njema.
Sawa.
Utalishika ambayo utaona wewe kwako liko sahihi, kama nilivyokuambia mimi hapa ama ulivyoambiwa huko. Mama, akili kichwani mwako.
Wache nianze huku nikamwangalie, nikikuta hayupo nitarudi nyumbani. Huko ndo atakonitambua sasa.
Sawa mama, kwa heri.
Atuju, mbona una haraka? Kwema?
Ndiyo kwema.
Mbona kama unasafiri?
Ah, nipo.
Na hii mizigo?
Ah, tuachane nayo. Niambie utasimamishia nini?
Habari ya saizi?
Salama.
Nina mazungumzo kidogo, sijui naweza nikapata nafasi nizungumze nao.
Sawa, haina shida.
Ngoja nipa kiti basi nikae.
Hivi una akili wewe? Sasa mimi nimekaa chini, na wewe kaa chini tuzungumze.
Haya. Mimi nimekuja hapa, mwanangu nimesikia yuko hapa, kwa hiyo nimekuja kumuona.
Ni kweli Kilichonifanya mimi nikusimamishe hapa, hatuji mimi nina matatizo. Hivi haujanionea dadangu Peru?
Sasa dadako si ameolewa yule, si anakaa kwake? Nenda kamwangalie nyumbani kwake.
Huko kote nimeshapita na bila kupata majibu yoyote yani. Na ndio maana nikakuuliza wewe, hujanionea dadangu Peru?
Kakaangu, hii kijiji ni kidogo sana. Wewe endelea tu kumtafuta. Alafu mimi na haraka zangu, kuna sehemu naelekea.
Mtu ambaye kakwambia alikuwepo hapa hajakosea. Ni kweli alikuwepo hapa, ila kwa sasa hayuko hapa.
Sasa yuko hapa kaenda wapi? Na mimi nimeambiwa yuko hapa.
Ukitaka taarifa zote za mtoto wako mfuate mumewe.
Niliongea na mume wake, ameniambia mkewe yuko Kisakoni. Leo nakuja hapa kwako unaniambia hayupo. Sasa nimuelewe yule nikuelewe wewe?
Ode. Ode. Wenyewe.
Tunabishana au tunagombana? Alikuwepo, ila kwa sasa hayupo.
Farasi, una agenda gani ya siri?
Mimi sina agenda yoyote, ila mwanao yuko kwa mumewe.
Haya, mimi naenda.
Nakutakia safari njema.
Mama, watakuwa wamekwenda wapi? Baba we.
Atuju! Atuju!
Vipi, mbona na mabegi? Unaelekea wapi? Atuju, sinazungumza na wewe. Unaelekea wapi na hayo mabegi?
Naelekea kisimani kufua.
Nisikilize nikwambie, mimi sio mtoto mdogo wa kudanganywa. Kwa muonekano wako jinsi ulivyo, ni wazi kabisa wewe unatoroka.
Shemeji, mimi niseme nashukuru sana kwa ruhusa yako, na hivi ndio natoka naye kwa lengo la kumpeleka ambako nilikokusudia.
ili mradi aende akapate matibabu.
Mimi niseme sawa, na nimekuruhusu kwa moyo mmoja. Pia nikwambie kitu shemeji, hakikisha unapompeleka dada yako anapona. Asipopona mimi na wewe tutagombana.
Sasa mimi sitaki kujua ni wapi ambapo unapoelekea. Nataka kujua vipi mustakabali wa mke wangu umefikia wapi?
Bado naendelea kufuatilia na kujua hali yake inaendeleaje.
Sawa. Sasa naomba hilo zoezi lako la kwenda kufua ulisitishe haraka iwezekanavyo. Urudi nyumbani kwako na ukazungumze na mume wako juu ya mke wangu na mpataje. Na usipofanya hivyo, basi kitakachotokea usije ukanilaumu.
Sawa.
Mimi nina imani Mungu yuko pamoja na sisi kwenye hili, na nina hakika dadangu atapona na atarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Basi tuseme inshallah.
Basi sawa shemeji, ubaki salama.
Na wewe pia.
Jikaze dadangu.
Vipi? Mbona umerudi?
Nimekutana na Mwinyimkuu.
Mwinyimkuu?
Ndiyo.
Umekutana naye wapi?
Nimekutana naye kule bondeni.
Mimi hapa ndio niliyemzuia baada ya kuona anataka kutoroka. Anawezaje kutoroka ikiwa bado mwafaka wa mke wangu kupatikana bado? Sasa nasema hivi, mwambie mke wako ili awe huru na chochote kile anachokitaka ni lazima mke wangu apatikane, na kama kuna baya lolote lile alilofanyiwa mke wangu, basi hilo hilo alilofanyiwa mke wangu ndio anatakiwa afanyiwe mke wako. Wacha mwadiradira.
Mke wangu, nilikwambiaje? Hili nalo ni tatizo.